Japokuwa klabu ya Simba inamilikiwa kwa sasa hivi na uwekezaji mkubwa sana wa Mohamed Dewji na amekuwa ni mgumu sana kuachia timu, kwa sababu sio tu mara ya kwanza labda pengine kwa baadhi ya matajiri kuitaka klabu ya Simba kuwekeza, lakini pia hata Bakhresa alishawahi kuitaka klabu ya Simba, lakini bado kukawa kuna ugumu. Lakini kwa this time around, taarifa ambayo nimeweza kuipokea ni kuhusiana na Liang Lizhang kutoka China. Huyu ni moja ya bilionea, lakini pia ni moja ya tajiri ambaye anamiliki makampuni makubwa sana China, Shanghai, Guangzhou, lakini pia na sehemu kadha wa kadha katika makampuni yake. Basi kiuhalisia ameweza kugonga hodi katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi kama huenda Mohamed Dewji, kwa sababu tayari katika interview ya Mohamed Dewji alisema kwamba yeye anapata hasara, lakini pia ni kama kwa sasa hivi hapendezewi na mwenendo mzima wa klabu ya Simba. Sasa kama hapendezewi, basi ni heri akaachia ngazi aingie tajiri mwingine. Lakini cha kushangaza bado ameonekana akiwa ni mgumu sana, ilhali katika interview za hapa na pale amekuwa akilaumu sana klabu ya Simba kwamba haimpatii faida. Sasa kama haimpatii faida, ya nini kubakia tena? Kwa sababu mpaka sasa hivi ni kwamba wamekuwa na watu wengi sana matajiri ambao wanahitaji klabu ya Simba kutokana na ubora, lakini pia na CV ambayo sasa hivi Simba iko nayo. Kwa hiyo kwa asilimia kubwa kila tajiri ambaye analiona kwa jicho la mbali sana, basi klabu ya Simba inaonekana kuwa na mvuto mkubwa sana wa kibiashara. Sasa hapa kwa hapo ni kwamba tukutane kwenye comment za hapa na pale kuhusiana na tajiri mwingine Liang Lizhang kutoka China. Huyu ni moja ya mtu ambaye pia ameweza kugonga hodi, ukiachana Bakhresa, bali pia na Liang Lizhang kutoka China ameweza kutoa pia ofa yake kwa klabu ya Wekundu wa Msimbazi.